Baby, leo nilikuwa nina shida ya 20,000.
20,000 ya kazi gani?
Nilikuwa nahitaji kununua losheni pamoja na vitu vingine vya kike.
Hebu nitajie ni vitu gani unavyovitaka ili nikanunue mwenyewe, maana sitaki pesa yangu itumike hovyo hovyo.
Lakini baby, si unajua wanawake tuna mahitaji mengi ya kibinafsi.
Ndo uniambie sasa, ili nijue ni vitu gani unazovihitaji nikaipangilie vizuri bajeti, maana sitaki pesa yangu itumike hovyo hovyo kama nilivyokuambia.
Jamani, kwa hiyo mahitaji yangu ndo yanafanya pesa yako itumike hovyo hovyo?
Hapana, sijamaanisha hivyo mpenzi wangu, lakini si unajua pesa ukiitumia pasipo na mpangilio ndio chanzo cha umasikini. Tunatakiwa tukaangalie bajeti vizuri, ili mradi kesho tusije tukashindwa kuishi vizuri. Halafu pia kwenye maisha tunatakiwa kutumia akili, maana kama unavyojua huwezi kuvuna usichokipanda.
Sawa, nimekuelewa, lakini huu mti unaoupanda usije ukajilaumu wakati wa mavuno.
Da, huyu naye ni nani anataka kunisumbua wakati bado niko busy? Ngoja. Ah, kumbe Sara. Halo, habari yako?
Salama. Kusema ukweli nimekumisi sana, nikaona nikupigie simu, na uzuri ni kwamba leo nina surprise yako.
Ah, Sara, mi mwenyewe nimekumisi pia. Ni surprise gani hiyo tena?
Nilikuwa nataka nikwambie kuwa nimekukubalia ombi lako.
Wow. Hilo nilikuwa nimelisubiria kitambo sana, tena nilikuwa nimelisubiria kwa hamu. Basi kama ndo hivyo, acha tu nikutumie pesa ya shopping ili mradi upendeze. Jioni nina mpango wa kukutoa out.
Asante sana mpenzi wangu. Nimeiona 300,000. Halafu nilikuwa nakuomba jioni hii uje unichukue tukae wote kwa pamoja.
Sawa mpenzi wangu, nimefurahi sana kusikia hivyo. Sara, umeshindaje? Leo mbona umependeza sana? Yaani natamani nikutoe out ili mradi kila mtu ajue kwamba wewe ni mpenzi wangu.
He, mimi siko tayari unitoe out.
Kwa sababu gani tena mpenzi wangu? Mbona ghafla?
Ni kwa sababu yupo mwanaume mwingine ambaye anaijua thamani yangu, na ndio maana ameamua kugharamia kila kitu, na ndio maana unaniona tena nimependeza. Hapa tunapoongea yuko njiani anakuja kunichukua ili tukae wote.
Lakini kwa nini mpenzi wangu umeamua kunifanyia hivyo?
Ni kwa sababu sitaki pesa zako zitumike hovyo hovyo.
Aha.